Subscribe, like Radio 360.
Klabu za Simba na Yanga zote zinaharifiwa kwa wakati mmoja, zinamtaka winga wa Vipers na timu ya taifa ya Uganda. Huyu si mwingine bali ni Allan Okello. Lakini kwenye dili hili la kumtaka Allan Okello, tayari Vipers wameshamweka sokoni mchezaji huyu, wameshamweka sokoni na dau la nyota huyo wa Uganda ni dola 500,000, zaidi ya bilioni 1.3. Lakini kitu kigumu si kwamba bei yake ya kuwekwa sokoni ya dola 500,000 ambayo ni bilioni 1.3. Kitu kigumu ni kwamba klabu kutoka kule nchini Libya, hii si nyingine bali ni Al Ahli Benghazi. Benghazi bwana, wameripotiwa kuwasilisha mezani kwa Vipers FC kiasi cha dola 400,000, zaidi ya bilioni 1 na milioni 40 za Kitanzania. Dola 400,000, bilioni 1 na milioni 40 za Kitanzania zimewasilishwa pale mezani kwa Vipers FC kwa ajili ya kutakiwa winga huyu. Sasa hii ina maana gani? Kama klabu ya Al Ahli Benghazi kutoka Libya imewasilisha kiasi hicho cha bilioni 1 na milioni 40, maana yake bado kiasi cha dola 100,000 ambacho Vipers ndo wanakihitaji. Yani Vipers wanahitaji dola 500,000 na hawa wa Libya wameshatoa dola 400,000. Tukiangalia kwa Simba na Yanga trending zao za usajili na gharama na viwango vya fedha ambavyo mara nyingi wamekuwa wakivitenga kwa ajili ya wachezaji wao, kufikia kiasi hichi cha bilioni 1 ambacho kimewekwa na Al Ahli Benghazi ni kitu kigumu sana. Hii ina maana gani? Hii sasa ina maana kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba na Yanga zote zikamkosa Allan Okello. Na unajua wakati mwingine Simba na Yanga zimekuwa zikisitasita kwenye dili la Okello kwa sababu kwanza inahisi kama bado hajakomaa kwa malengo yao, lakini pia kwenda kwake Okello kule kaskazini mwa Afrika ambapo aliendaga Morocco akafeli. Hii inawatisha pia Simba na Yanga kama ukomavu wa Okello umefikia viwango vya kuisaidia vilabu hivi kimataifa. Kwa hiyo ukija ukizingatia na dau kubwa ambalo Vipers wameliweka, ukija ukizingatia na dau kubwa ambalo Al Ahli Benghazi wameshaweka mezani, hii inaonekana wazi kwamba Simba na Yanga wanaweza kujiweka pembeni kwenye dili hili la Okello, ingawa wenyewe hawajasema kama watajiweka pembeni, lakini tukiangalia kwa trending za usajili, bilioni 1 na milioni 300 wanazozitaka hawa Vipers ni pesa nyingi sana, lakini sisi bado tupo kama Radio 360, tutaendelea kulifuatilia dili hili ili tuone Simba na Yanga na wao wamefikia wapi, lakini kwa sasa elewa hivyo, Vipers wanataka dola 500,000, bilioni 1.3. Al Ahli Benghazi ya kule Libya imeshaweka dola 400,000, bilioni 1 na milioni 40. Kwa hiyo Simba na Yanga hakuna ofa rasmi ambazo zimewasilishwa, ingawa Dar es Salaam Young Africans wao walipewa ruhusa, walikuwa wanazungumza na mchezaji kuangalia kama watampata, lakini kutokana na dili hili la wale wa Libya na jinsi Vipers wanavyopenda pesa, inawezekana issue ikawa ngumu. Tunakumbuka Vipers waliikazia sana Simba kipindi kile cha wakati wanamtaka Cesar Lobi Manzoki, walikuwa waliweka mpunga wao waliokuwa wanautaka, hawakuupunguza hata shilingi 10. Je, kwa Tito, kwa Allan Okello issue itawezekana? Sisi yetu macho. Endelea kubaki hapa hapa Radio 360, sehemu yako ambayo utapata tetesi za usajili za uhakika kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuligusa neno subscribe ambalo lipo chini hapo, ambalo litakufanya wewe kila tunapopakia taarifa yetu unaipata kwa wakati.